Kwa hiyo Rais Samia tarehe 19 aliapishwa kuwa rais wa Tanzania, na alipoapishwa alirithi mikoba iliyokuwa imeachwa na Magufuli. Magufuli alikuwa anasema hapa kazi tu, na alianzisha miradi mikubwa, ila Mungu hakumpa nafasi ya kuiendeleza. Alianzisha reli akaijenga mpaka Morogoro, ilikuwa haijafika Morogoro, haijakamilika, akaondoka. Alianzisha bwawa la umeme kule Rufiji na akalipa jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Alianzisha ujenzi wa vitu vingi pamoja na daraja la Busisi, Kigongo Busisi. Nataja miradi michache ile ambayo ni mikubwa na ya gharama. Kwa alipoondoka Watanzania walilia na wengine wanasema sasa itakuwaje? Miradi hii itaendeleaje? Lakini alipoapishwa Rais Samia akatupa maneno mawili tu: kazi iendelee. Ipi? Hiyo hiyo iliyoachwa. Ndio maana walikuwa watu wana hofu kwa itaendelea, naye akatupa kauli mbiu ya kutupa moyo kwamba kazi ifanye nini? Sasa na waulizi, imeendelea au haiendelei? Imeendelea. Imeendelea sana. Ile reli ambayo ilikuwa inajengwa sasa hivi imefika Dodoma. Watu wa Dar es Salaam siku hizi wameacha kupanda basi, wanapanda treni kwenda Dodoma. Na ile reli sio kwamba imekomea Dodoma, iko mpaka Makutupora Singida. Na kuna mkandarasi kutoka Singida anaijenga kwenda Tabora. Na nyinyi ni mashahidi kwamba reli ile imeanza kujengwa Mwanza kuelekea Isaka, na Isaka iko katika mkoa wa Shinyanga, na Malampaka iko mkoa wa Simiyu, Maswa hapa. Kwa hiyo inapita hapa na nyinyi mna ushahidi. Inajengwa imefikia 70%. Lakini kuna mkandarasi anaijenga kutoka Isaka kwenda Tabora. Kwa yule wa Makutupora akifika Tabora na huyu wa Isaka akafika Tabora, kwa miaka miwili mitatu ijayo baada ya uchaguzi, reli ile itafika Mwanza. Inawezekana kabisa. Kazi inaendelea. Bwawa la umeme marehemu Magufuli aliacha 30%. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, bwawa lile limekamilika kwa 100%. Na ni bwawa la gharama. Kuna wengine wanasema oh, deni la taifa kwa nini limeongezeka? Wewe ungeotoza kodi kwa ghafla watu wote walipe tujenge lile bwawa, wangejenga. Wangetoroka miji. Si wao? Wazee hapo walikuwa wanatozwa kodi ya kichwa na wakoloni. Yaani ukiwa na kichwa tu unalipa. Sio mapato, kichwa. Na walikuwa wanakimbia wanaenda kuishi mlimani, ni uongo. Sasa tutoze watu hawa wote kodi, tuwaambie tunataka bwawa lile liishe. Kila mtu achangie, wataweza? Opera. Kwa hiyo tunachokopa ili kufanya jambo ambalo tutaishi na faida zake kwa miaka mingi. Kizazi hiki na hata kizazi. Na lile deni mliona sio kwamba amekopa Mama Samia trilioni 97, sio kweli. Lile deni linaongezeka na madeni mengine ya zamani ya tuliisha kopa tangu Nyerere, lakini yanachukua miaka 40 kuanza kulipa, nayo yamo kwenye yale mahesabu. Lakini mtu akitaka kula akili yako anasema deni limekuwa kubwa, utazania limekopwa leo lote. Kwa hiyo amefanya mambo mengi sana. Daraja lile la Busisi, mwisho wa mwezi unaokuja wa 4, lori zitaanza kupita juu ya lile daraja, liko 99%. Na sisi tunaoishi huku tutafaidi, au sio? Maana sisi tuko tunaenda Mwanza. Kwa hiyo hayo mambo yanawezekana na yamewezekana Na kauli mbiu ya kazi iendelee kweli inaendelea. Sasa tunabadili kauli mbiu kutoka kazi iendelee, tunasema kazi na utu.
Mheshimiwa Rais, mwenendo wa deni la serikali. Kufikia tarehe 30 Juni 2024, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 97.35. Kiasi hiki kimeongezeka kutoka shilingi trilioni 82.25 kilichokuwa kimeripotiwa katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hii ni sawa na ongezeko la shilingi trilioni 15.1 ambalo ni sawa na asilimia 18.36. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 31.95 na deni la nje la shilingi trilioni 65.40. Mheshimiwa Rais, tathmini ya uendelevu wa deni la serikali imebaini kuwa deni la taifa bado ni himilivu. Viashiria vikuu vinaonyesha kuwa thamani halisi ya deni la nje ni asilimia 23.6 ya pato la taifa, chini ya ukomo wa asilimia 40. Na deni la jumla ni asilimia 41.1 ya pato la taifa, chini ya ukomo wa asilimia 55. Malipo ya deni kwa mapato ya mauzo ya nje ni asilimia 127.5, chini ya ukomo wa asilimia 180. Na malipo ya deni kwa mapato ya serikali ni asilimia 14.5, chini ya ukomo wa asilimia 18. Mheshimiwa Rais, niende kwenye mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini kuwa katika mwaka wa fedha wa 2023/2024 jumla ya makusanyo yalifikia shilingi trilioni 26.07 ikilinganishwa na shilingi trilioni 22.58 zilizokusanywa katika mwaka wa fedha wa 2022/2023. Hili ni ongezeko la shilingi trilioni 3.49 ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 15.46. Licha ya ongezeko hili, Mheshimiwa Rais, makusanyo haya yalikuwa chini kwa shilingi bilioni 659.61, sawa na asilimia 2.5 ya makadirio ya shilingi trilioni 26.725. Makusanyo ya kodi, Mheshimiwa Rais, yalichangia asilimia 56 ya mapato yote ya serikali. Niwapongeze TRA kwa juhudi zao za kukusanya mapato na kukaribia kufikia malengo ambayo wamekuwa wakiwekewa na serikali. Mheshimiwa Rais, katika mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa, mamlaka za serikali za mitaa zimekusanya jumla ya shilingi trilioni 1.23 ambayo ni zaidi ya makisio ya shilingi trilioni 1.14. Halmashauri 110 zilivuka malengo yao ya makusanyo huku halmashauri 72 zikishindwa kufikia malengo. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio hayo niliyotaja, ukaguzi wangu umebaini mapungufu kadhaa katika ukusanyaji wa mapato kama ifuatavyo. Kwanza, kesi za kodi zinazosubiri maamuzi za shilingi trilioni 9.83. Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa na kesi 1186 za kodi zenye jumla ya shilingi trilioni 9.83 zilizokuwa bado hazijatatuliwa katika mahakama za rufaa za kodi kwa Tanzania bara, kwa maana Court of Appeal of Tanzania, TRAT na TRAB. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa serikali za mitaa, mamlaka 14 za mamlaka ya serikali za mitaa zilitarajiwa kukusanya shilingi bilioni 45.61 kupitia mawakala wa mapato, lakini zilikusanya shilingi bilioni 19.49 zikiwa ni upungufu wa shilingi bilioni 26.12. Upungufu mkubwa zaidi ulionekana katika halmashauri sita zifuatazo. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ilipanga kukusanya kutoka kwa mawakala kiasi cha shilingi bilioni 15, lakini ilikusanya bilioni 3.4. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ilipanga kukusanya bilioni 10.25, lakini ilikusanya bilioni 5. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 3.1, ilikusanya shilingi milioni 909. Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilipanga kukusanya bilioni 3.6, lakini ilikusanya bilioni 1.6. Halmashauri ya wilaya ya Kibondo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.1, lakini ilikusanya milioni 635. Na halmashauri ya wilaya ya Babati ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.5, lakini ilikusanya bilioni 1.47.
Mheshimiwa Rais, napendekeza management za mamlaka husika zisimamie kwa karibu utekelezaji wa mikataba na kuhakikisha mikataba inajumuisha kipengele cha dhamana kwa fidia pale mawakala anaposhindwa kutimiza masharti.